Makipa wazawa bahati mbaya wanakuwa wanafundishwa tu labda katika mipira ya ndondo. Mpira ya ndondo wao wanatokea kama vile wanakutana na walimu wa chini, hawana basic. Basic maana yake ni msingi wa mpira. Ukishapata msingi ndio utajua utachezaje. Goli kwanza, cha kwanza kuliko lote, goli kwanza kuliko yote, cha msingi kwanza, wakati adui anakuja na mpira uangalie wewe mwenyewe umesimamaje. Ukikaa miguu flat, maana tayari ushafungwa goli moja, kwa sababu uzito wa mwili unakuja chini ya miguu. Sasa kwanza mtu aelewe mimi nacheza mpira, lakini hapa niliposimama nimesimama hivi. Alafu sasa angalie kwenye shoulder, mabega haya, angalie kulia na kushoto. Je, wapi nimezidi, wapi nimepungua? Ukiwa pale pale unasimama mpaka adui anakutizama, mpaka anapiga shuti, akifunga. Maana anakufunga kwa sababu gani? Kwanza umesimama flat, miguu iko flat. Pili, hujaangalia kama umezidi upande gani, kwa sababu mpira una hesabu zake kabla hujapigwa. Kwanza nisimamie vidole on your toes. Alafu nalo za ango nipunguze step mbili kwenda mbele, goli liwe dogo. Kuna hesabu. Hizi hesabu hizi ziko 24. Sasa kama bahati mbaya ushakutana na kocha tu anakurusha twende, twende, hiyo anakutupa tu. Anataka kukupa wepesi, lakini kwanza goli ujue kulibana, unalibana vipi? Uhesabu hatua zile kutoka katika line mpaka kwenye sita. Na adui akiwa yuko nje ya 18, wewe ukae wapi? Unataka ukae katika hesabu ya mbili. Mbili kutoka katika nyuma, basi unapata mahesabu kamili. Sio kujidakia tu. Unataka mpira tu unadaka, unadaka. Wanapiga kiki mbali huku ndani. Uangalii. Nimeona mfano hai katika jana goli la Yanga wanafungwa na timu ya hii timu ya Kigoma. Goalkeeper Yanga alikuwa kaenda hatua 4 mbele ya goli. Pale ndani ya kibox kuna hatua 6. Kipa anataka hatua 2 tu. Sio hatua 2 kurudi one step behind. Ukipunch hivi mpira umeutoa. Muona unataka kupunch mpira umemshinda. Hesabu. Kipa kwanza unacheza na hesabu kabla ya kudive. Diving haiji bila hesabu. Na huwezi kudive bila kusimamia vidole. Kipa kama mwanariadha, riadha anakimbilia vidole vya miguu, hakimbii mguu mzima flat. Nataka kuambia tu makipa wajaribu sana wakisema kwenye vituo waje. Ikiwezekana kama sisi tuna kituo kikubwa sana kiko hapa Garden. Garden hapa wenyewe wanaita Mkwajuni. Hapa wachezaji wengi tu wa Premier, kama ligi ikisimama, kama mtu anataka kuamini aje aone. Wote wa Simba na Yanga wanakuja pale Mkwajuni. Labda makipa tunao wanakuwa mpaka 40. Sasa sio peke yangu, pale makocha tuko wanne. Kuna kocha mmoja anaitwa kocha Ndizi, ndio yale kufungiwa katika hii timu ya nini ya Kigoma. Sasa hivi kafunguliwa na nadhani sasa hivi anaweza akarudi kwenye timu yake. Sasa huyo kuna kocha mmoja dada yule alikuwa goalkeeper timu ya taifa zamani, siku alikafuta mpaka KMC. Tuko naye pale. Alafu kuna kocha mwingine. Kwa hivyo list makocha pale tuko wanne na wote qualified coaches. Sio qualified kwamba wote tunazo license zile za FIFA na CAF, na wote tumehudhuria kozi vizuri tu. Na mimi nishakuwa national team ya Tanzania miaka 10, niko Maximo Poulsen kama kocha, acha ile ya kucheza mimi mwenyewe. Kwa hivyo kukaa na makocha kama wale, nimezoa madini mangapi mle ndani. Na mbona wakati kwa Maximo hajanitoa, Poulsen hajanitoa, na Poulsen mzee hajanitoa. Yanga miaka 4 nimekaa nao, miaka 3 akachukua ubingwa. Na mwaka mmoja ndo hatukuchukua. Sasa hapo kuna madini pale ndani. Waje wale makipa vijana, waje pale waje kujifunza vitu gani waongeze kusudi wakija katika timu zao wawe wakali zaidi. Hatukubali kabisa pendekezo la makipa wageni wawe wametawala nchi. Ile kitu haiwezekani. Never ever. Kitu hicho bwana hatukitaki. Kwa sababu gani? Mbona wenzetu Misri wametoa msimamo, imewezekana? Kwa nini sisi makipa wetu wanawekwa benchi, wageni wanadaka? Sasa wakitoka hapa wanaenda kudaka timu za taifa zao kwa vizuri, sisi timu ya taifa yetu kwa mbovu. Haiwezekani. Mbona? Mimi nasema haiwezekani. Ndio mawazo yangu.
Shukrani mzee wangu.
Tu makipa wazawa. Bahati mbaya wanakuwa wanafundishwa tu labda katika mipira ya ndondo. Mpira ya ndondo wao wanatokea kama vile wanakutana na walimu wa chini. Hawana basic. Basic maana yake ni msingi wa mpira. Ukishapata msingi ndio utajua utachezaje. Goli kwanza, cha kwanza kuliko lote, goli kwanza kuliko yote, cha msingi kwanza, wakati adui anakuja na mpira uangalie wewe mwenyewe umesimamaje. Ukikaa miguu flat, maana tayari ushafungwa goli moja, kwa sababu uzito wa mwili unakuja chini ya miguu. Sasa kwanza mtu aelewe mimi nacheza mpira, lakini hapa niliposimama nimesimama hivi. Alafu sasa angalie kwenye shoulder, mabega haya, angalie kulia na kushoto. Je, wapi nimezidi, wapi nimepungua? Ukiwa pale pale unasimama mpaka adui anakutizama, mpaka anapiga shuti, akifunga. Maana anakufunga kwa sababu gani? Kwanza umesimama flat, miguu iko flat. Pili, hujaangalia kama umezidi upande gani, kwa sababu mpira una hesabu zake kabla hujapigwa. Kwanza nisimamie vidole on your toes. Alafu nalo za ango nipunguze step mbili kwenda mbele, goli liwe dogo. Kuna hesabu. Hizi hesabu hizi ziko 24. Sasa kama bahati mbaya ushakutana na kocha tu anakurusha twende, twende, hiyo anakutupa tu.
Anataka kupa si wepesi, lakini kwanza goli ujue kulibana, unalibana vipi? Uhesabu hatua zile kutoka katika line mpaka kwenye sita, na adui akiwa yuko nje ya 18, wewe ukae wapi? Unataka ukae katika hesabu ya mbili. Mbili kutoka katika nyuma, basi unapata mahesabu kamili. Sio kujidakia tu. Unataka mpira tu unadaka, unadaka. Wanapiga kiki mbali huku ndani. Uangalii. Nimeona mfano hai katika jana goli la Yanga wanafungwa na timu ya hii timu ya Kigoma. Goalkeeper Yanga alikuwa kaenda hatua 4 mbele ya goli. Pale ndani ya kibox kuna hatua 6. Kipa anataka hatua 2 tu. Sio hatua 2 kurudi one step behind. Ukipunch hivi mpira umeutoa. Muona unataka kupunch mpira umemshinda. Hesabu. Kipa kwanza unacheza na hesabu kabla ya kudive. Diving haiji bila hesabu. Na huwezi kudive bila kusimamia vidole. Kipa kama mwanariadha, riadha anakimbilia vidole vya miguu, hakimbii mguu mzima flat. Nataka kuambia tu makipa wajaribu sana wakisema kwenye vituo waje. Ikiwezekana kama sisi tuna kituo kikubwa sana kiko hapa Garden. Garden hapa wenyewe wanaita Mkwajuni. Hapa wachezaji wengi tu wa Premier, kama ligi ikisimama, kama mtu anataka kuamini aje aone. Wote wa Simba na Yanga wanakuja pale Mkwajuni. Labda makipa tunao wanakuwa mpaka 40. Sasa sio peke yangu, pale makocha tuko 4. Kuna kocha mmoja anaitwa kocha Ndizi, ndio yule aliyefungiwa katika hii timu ya nini ya Kigoma. Sasa hivi kafunguliwa na nadhani sasa hivi anaweza akarudi kwenye timu yake. Sasa huyo kuna kocha mmoja dada yule alikuwa kipa timu ya taifa zamani, siku alikafuta mpaka KMC. Tuko naye pale. Alafu kuna kocha mwingine. Kwa hivyo list makocha pale tuko wanne na wote qualified coaches. Sio qualified kwamba wote tunazo license zile za FIFA na CAF, na wote tumehudhuria kozi vizuri tu. Na mimi nishakuwa national team ya Tanzania miaka 10, niko Maximo Poulsen kama kocha, acha ile ya kucheza mimi mwenyewe. Kwa hivyo kukaa na makocha kama wale, nimezoa madini mangapi mle ndani. Na mbona wakati kwa Maximo hajanitoa, Poulsen hajanitoa, na Poulsen mzee hajanitoa. Yanga miaka 4 nimekaa nao, miaka 3 akachukua ubingwa. Na mwaka mmoja ndo hatukuchukua. Sasa hapo kuna madini pale ndani. Waje wale makipa vijana, waje pale waje kujifunza vitu gani waongeze kusudi wakija katika timu zao wawe wakali zaidi. Hatukubali kabisa pendekezo la makipa wageni wawe wametawala nchi. Ile kitu haiwezekani. Never ever. Kitu hicho bwana hatukitaki. Kwa sababu gani? Mbona wenzetu Misri wametoa msimamo, imewezekana? Kwa nini sisi makipa wetu wanawekwa benchi, wageni wanadaka? Sasa wakitoka hapa wanaenda kudaka timu za taifa zao kwa vizuri, sisi timu ya taifa yetu kwa mbovu. Haiwezekani. Mbona? Mimi nasema haiwezekani.